Wachezaji hawajitumi wote, wachezaji wana stamina.
Unalizungumziaje pira la Ramon?
Mwe vitina. Pira gani hilo? Kuna pira, kuna upumbavu mle, utopolo tupu dada deki. Mchezaji hana nguvu, mchezaji hana stamina. Dada niache tu, wameshanitia na nani, hata Krismasi itakuwa tabu. Tunatoka kufungwa mechi tatu, Yanga leo inafungwa mechi tatu mfululizo. Tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam.
Ndio.
Alafu tunakuja kufungwa tena na wajinga, hata nchi hawana hawa.
Huyu mwalimu apewe muda.
Tatizo sio walimu, tatizo wachezaji. Wachezaji wenyewe hajitumi, anakwenda kama anajirusha bata kidimbu wapi huko dada. Wanatutia hasira tu. Ehe, unasemaje dada? Wanatutia hasira tu. Wachezaji hajitumi, tunapoteza. Tumefungwa mechi tatu, Yanga amefungwa mechi tatu. Tunafungwa na Kagera bao tatu. Tunakuja kufungwa wale wanakimbiza na nchi kwa na vita kwao Sudani huko na vita huko.
Pole, unaelekea wapi sasa?
Mnaelekea napoelekea kunapokwenda, napoelekea nyumbani wapi sielewi.
Wapi? Utafikaje?
Mimi naitwa mtumishi dada, naishi kwa imani. Naitwa mtumishi, nasemaje? Krismasi hatutakula kwa raha. Huyu kocha si tatizo, tatizo wachezaji wanakula bata sana.
Lakini sio kocha tumemsikia, lakini kocha huyu mipango yake.
Kafanyeje?
Hakuna mchezaji star kwenye timu yake.
Sio tatizo, sio star. Haya wote utamwacha Aziz Ki, utampanga nani? Utamwacha Pacome, utamweka nani? Hawana wachezaji, hawana stamina. Bata nyingi sana wanakula vyombo.
Hamna wachezaji Yanga.
Wachezaji tunao hawana stamina. Kuna wale sio wachezaji wanacheza mpira, lakini hawana stamina. Mbona kipindi cha nyuma Chana kwa wanacheza? Hao walivyo kwenye damu ndio wanacheza. Sasa hizo wachezaji wanatuletea hapa. Tunatafuta si Diamond, si nani, hakuna lolote. Nimekwambiaje? Hakuna lolote. Sasa wanatutia stress.
Kwa finali mtafika kweli?
Hatufiki. Sisi nafasi ya mwisho kwenye kundi letu.
Nafasi ya ngapi?
Ya mwisho.
Rudia tena.